Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lahu القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Kilma cha Ijumaa. Na ikiwa leo ni siku tukufu, siku ya Eid ambayo kwamba imeangukia katika siku ya Ijumaa, zimepambana ndani yake Eid mbili, Eid ya wiki ambayo kwamba ni Jumaa na Eid ya mwaka ambayo kwamba ni Eid al-Adha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na ijalie siku kama hii ni siku ya furaha kwetu sisi, lakini furaha ambazo kwamba ni za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio zile za kumuudhi. Ndugu wapenzi watazamaji, katika ibada adhimu ambayo kwamba inafanywa katika Eid kama hii ni ibada ya kuchinja. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupatia Kauthar. Na Kauthar ina tafsiri nyingi kwa maulama, zikiwemo ni mto katika pepo, wengine wanasema Kauthar ni kizazi kilichokuwa kingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema fasalli lirabbika wanhar, mswalie Mola wako na uchinje, yani uswali swala ya Eidul Adha kisha uchinje. Kwa hivyo kuchinja, ibada ya kuchinja katika Eid kama hii imeashiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim, na maulama wamekhtalifiana katika hukumu yake. Wengine wamesema ni wajibu kwa mwenye uwezo, lakini wengi katika maulama wamesema ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna muakkada kwa yule ambaye kwamba atakuwa ana uwezo, kwa sababu fadhila zake ni kubwa, ili asipitwe na fadhila ya ibada kama hii. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni yapi masomo na mazingatio ambayo kwamba tunayapata kutokamana na ibada kama hii ya kuchinja? Taban, asli ya ibada ya kuchinja ni kisa kinachojulikana ambacho kwamba kimetokea kati ya baba na mwanawe, kati ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam na mwanawe Sayyiduna Ismail alayhi salam. Sayyiduna Ibrahim mpaka ukubwani akiwa mkongwe alikuwa bado hajapata mtoto, hajaruzukiwa mwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mwana akiwa ni mtu mzima. Alipopata Sayyiduna Ismail alayhi salam, akawa anaanza kuwa Sayyiduna Ismail, akaoteshwa Sayyiduna Ibrahim, na ndoto za manabii ni wahi, ndoto za manabii ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaoteshwa kuwa anamchinja mwanawe Sayyiduna Ismail alayhi salam, akajua hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipomchukua mwanawe na kutaka kumchinja, ama alipokuwa anamchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akamletea kondoo ambaye kwamba ni fidia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wafadainahu bidhibhin adhim, akaletewa kondoo amchinje badala ya mwanawe. Hichi ndio kisa ambacho kwamba kimejiri kati ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam na mwanawe Sayyiduna Ismail alayhi salam. Na katika kisa kama hichi, kwa hakika kuna masomo mingi ambayo kwamba tunayasoma katika kisa hichi cha kuchinjwa Sayyiduna Ismail, ama kutaka kuchinjwa Sayyiduna Ismail alayhi salam na babake. Katika masomo ambayo kwamba tunayapata kutokamana na kisa kama hichi ni lile ambalo kwamba tunalisoma kutoka kwa Sayyiduna Ismail. Na tukimzungumzia Ismail kama mwana, alikuwa bado hajavuka miaka 15, alikuwa bado ni kijana.
Babake anamwambia nimeota kuwa mimi nakuchinja, amwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya ulichoamrishwa. Sayyiduna Ismail hakumwambia ya abati fa'al ma ra'ait au ma halimta bihi, hakumwambia ewe babangu fanya kile ulichokiona katika ndoto. La, amemwambia fanya kile ambacho kwamba umeamrishwa. Yani tayari ni kijana mdogo, lakini anatambua kuwa kile alichokiona babake katika ndoto ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahi, lazima akitekeleze Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Hili ni somo adhimu ambalo kwamba tulipata kwa kijana mdogo, lakini tayari ashapata malezi kutoka kwa babake, mtumi, mtoto wa mtumi, ashapata malezi kutoka kwa babake, malezi ya kiimani, malezi ya kielimu, ya kuweza kutambua kuwa ru'ya al-anbiya wahi, kuwa ndoto za manabii ni wahi na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni somo la kwanza ambalo kwamba tunalipata katika kisa kama hichi na katika ibada kama hii ya udhiya. Lakini vile vile katika masomo na mazingatio ambayo kwamba tunayapata katika ibada kama hii ya kuchinja na kisa chake ni kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam anamwelekea mwanawe, amwambia ya bunayya. Angalia lugha anayotumia Sayyiduna Ibrahim, ewe mwanangu, na hakusema ya waladi. Kuna tofauti kati ya walad na ibn, ingawa zote zinajulisha mtoto, lakini bunayya ina maana ya rifqi ndani yake, bunayya ina maana ya upole ndani yake, bunayya ina maana ya sikitiko ndani yake. Anaweza kuwa ni mtoto wako lakini ukawa huna mahaba naye. Anaweza kuwa ni mtoto wako lakini hauko close naye. Lakini huyu alikuwa ni mtoto, ni rafiki, ni kila kitu, amemweka karibu sana na ana mahaba makubwa na yeye. Na kwa nini isiwe hivyo? Na ni faldhatu kabidihi. Kwa nini asiwe hivyo? Na ndio mwana pekee. Kwa nini asiwe hivyo? Na amempata ukubwani akiwa mzee Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, na ndio mwana pekee. Leo anaamrishwa amchinje na hana mwana mwingine. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu. Kwa hivyo tunaona hapa ama ni somo ambalo kwamba tulipata kutoka kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, namna ya kuweka karibu watoto wetu. Lakini vile vile katika masomo na mazingatio ambayo kwamba tuyapata hapa, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam anafanya ilaka ya sadaka, ilaka ya urafiki na mtoto wake. Inni ara fil manami, mimi naona katika ndoto, anni adhbahu, kuwa na kuchinja. Angalia hiwari inavyokwenda nzuri kati ya baba na mwanawe, mazungumzo ya kiurafiki. Na hapa ni somo ambalo kwamba tulipata kama wazazi, tunatakikana tuweke karibu watoto wetu, tufanye urafiki na wao, watupende lakini watuheshimu, wasituogope. Mzazi ukiwa unaogopewa na mtoto wako, hiyo ni hatari. Kuna mingi atakuwa hawezi kukwambia kwa sababu anakuogopa. Kuna mingi atakuwa hawezi kujieleza kwako kwa sababu anakuogopa. Lakini ukijenga urafiki na yeye akawa ni sahibu yako, basi hata yale ya makosa ataweza kuja kujieleza, kwa sababu anajua kama rafiki yake utamshauri kilichokuwa cha sawa na utamuelekeza. Lakini akiwa anakuogopa hataweza kufanya hilo. Kwa hivyo alaka na mafungamano yaliokuwa kati ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam na mwanawe Sayyiduna Ismail yalikuwa ni mafungamano ya sadaka, mafungamano ya urafiki kati ya mzazi na mwanawe. Kwa hivyo hili ni somo adhimu vile vile tutakikana tulichukue hapa. Itoke ile fikra ya kuwa mtoto lazima awe chini yangu na afuate lile ninalolitaka mimi. Na hili ni somo lingine ambalo kwamba vile vile tulipata katika kisa kama hichi. Amwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara, fanzur madha tara, angalia unaonaje katika swala hili. Anamshauri Sayyiduna Ibrahim, na ni baba, ni mtumi, na ni amri shatoka, lakini alikuwa anaweza kufanya bila kumshauri, lakini anamshauri mwanawe. Ili ni somo kubwa tutatakikana tulichukue, kuwa watoto wetu tusiwadharau kwa kuwa wao ni wadogo, tuwashauri, tuwe na ilaka nzuri ya urafiki, na ndani yake tuwe tukiwashauri. Mara nyingi utasikia mzazi anakwambia wewe nani hata nikushauri, ama utaniambia nini? Nimekuzaa haujanizaa, nimeona jua kabla yako. Naam, umemzaa hajakuzaa yeye, Naam, umeona jua kabla yake. Naam, umeona mingi na umesoma mingi katika maisha, lakini haimaanishi kuwa yeye hawezi kuwa na maarifa ya ziada. Haimaanishi kuwa yeye hawezi kuwa na fikra ambayo kwamba wewe huna. Al-Imam Subki rahimahullah alikuwa akiwaambia vijana wadogo wadogo waliokuwa zama zake, awaambia la tastahqiru anfusakum, musizidharau nafsi zenu mkajiona ni wadogo hamuna maana yoyote. La tastahqiru anfusakum, akiwaambia fa innal Faruq Umar ibn al-Khattab, sema Faruq Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kana idha asabahu al-amru al-mu'dal jamaa as-sibyan. Asema al-Faruq alikuwa akipatwa na jambo zito, jambo lenye kumtatiza, alikuwa akikusanya vijana. Kwa nini? Asema lihiddati ukulihim, kwa sababu ya ushapu wa akili zao. Vijana akili zao zinakuwa ni sharp. Naam, wazee ni hikma, naam, wazee ni maarifa, naam, wazee ni ujuzi wa miaka mingi, lakini na vijana nao wana akili ambayo kwamba iliyokuwa sharp. Sayyiduna Umar ibn Khattab alikuwa akiwakusanya vijana akiwashauri katika mambo makubwa makubwa yanayohusu daula. Kwa hivyo somo adhimu ambalo kwamba tulipata hapa ni kuwa kijana wako mweke karibu, kijana wako mshauri. Hakuna kosa katika kumshauri. Ikiwa ushauri wake utakuwa ni wa makosa, usiufanyie kazi, lakini mshauri na yeye ajihisi kuwa ni mtu. Kijana apenda kuona anatambuliwa, kijana anapenda kuona na yeye yupo katika maisha, anaweza kutoa rai na yeye. Utajenga ilaka iliyokuwa nzuri kati yako na yeye. Lakini vile vile ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika masomo adhimu makubwa ambayo kwamba tunayapata katika kisa kama hichi ni badali njema anayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Sayyiduna Ibrahim alayhi salam amchinje mwanawe Sayyiduna Ismail, kisha anampa badala ambayo kwamba ni nzuri pale pale, anamletea kabsh, anamletea kondoo. Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa utastaslim, ukiwa utainua mikono mbele yake, ukafanya lile ambalo kwamba analitaka kutoka kwako, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali. Hata kama amekupa ni mtihani, utapata badali ya mtihani kama ule, na haitochelewa ikiwa istislamu yako, ikiwa kuinua kwako mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa yakini iliyotimia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo atakaye kutawalia mambo yako. Lakini vile vile katika masomo adhimu na makubwa ambayo kwamba tunayapata katika kisa kama hichi na katika ibada kama hii ya udhiya ni kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, alipokuwa ameweka kisu ama alipokuwa ameshika kisu kumchinja Sayyiduna Ismail, kisu kile hakikukata. Kisu hakikukata kabisa, hakikumgusa wala hakikumtoa damu wala hakikumkata Sayyiduna Ismail alayhi salam. Na hapa somo kubwa adhimu ambalo kwamba tunalipata kuwa kisu hakikati, wala moto hauchomi, wala dawa haipozi. Ashafi ni Allah, mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ni sababu ya kupona. Moto hauchomi, anayechoma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moto ni sababu ya kuchoma. Vile vile kisu ni sababu ya kukata, anayekata ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyeumba kukata katika kisu, na yeye ndiye aliyeumba kuchoma katika moto. Na lau atakuwa hakuweka kukata katika kisu, hakitokata, kama kilivyofanya hichi cha Sayyiduna Ibrahim. Na kama vile moto wa Sayyiduna Ibrahim haukumchoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kuchoma katika moto kama ule. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio asli ya kila kitu. Vilioko katika huu ulimwengu ni madhhar, yeye ndio masdar, yeye ndio asli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kila kitu. Viliomo humu ni sababu tu. Kwa hivyo sababu zisitushughulishe tukamsahau musabbibul asbab, aliyezisababisha sababu kama hizo. Kwa hivyo hili ni somo kubwa tunalipata kuwa kisu hakikati, kifaa hakifanyi chenyewe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba ile sababu ambayo kwamba ameiweka katika kifaa kama kile. Lakini vile vile katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika ibada kama hii ya udhiya ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ibtila Sayyiduna Ibrahim, ni mtihani amempatia.
Na huu ulimwengu ni nyumba ya mitihani. Sayyidina Ibrahim amepata mtoto akiwa ni mtu mzima, ndiyo mtoto pekee, ni kijana ambaye kwamba amefanya urafiki naye, amesuhubiana naye, wako karibu sana na anamsaidia. Leo anaambiwa amchinje. Kile cha ghali zaidi anachokimiliki anaambiwa mchinje, lakini mtihani anaangaliwa, nani utamtanguliza? Mtoto wako unampenda zaidi ama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, utafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama utaiasi? Lakini Sayyidina Ibrahim ni mtume, yuko katika ukamilifu wa iman, uko katika ukamilifu wa istislam, hawezi kuacha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama anatamani mtoto na hana mwingine, lakini anajua ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nitaifanya, kwa sababu ikiwa ni mtoto aliyeniruzuku huyo mtoto ni nani? Ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyoniruzuku huyu anaweza kuniruzuku wengine. Kwa hivyo nitafuata amri yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kufariki mtoto, asipofariki kwa kuchinjwa atafariki kwa chengine chochote kile. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio al-mu'ti, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupeana, lakini na vile vile ndio mwenye kukichukua kile anachokitaka. Ndio naona Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipoletewa habari ya kufariki mtoto wa binti yake Umama binti Zainab, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akatoa maneno mazito akasema, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua na vile vile ni chake kile alichokipeana. Alichokichukua ni chake na alichopeana ni chake. Akikupa mtoto unamshukuru na furahi. Kwa nini mtoto ule akimchukua uudhike? Kama vile amekupa, anaweza kukichukua wakati wowote, ni wadia ameiweka kwako, ataichukua amana yake wakati wowote akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam pamoja na mtihani mkubwa kama huu, lakini akatekeleza amri ya Allah, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba anaamrishwa kumchinja Sayyiduna Ismail alayhi salam. Katika masomo adhimu ambayo kwamba vile vile tunayapata, na masomo ni mingi ndugu zangu, na mtanisamehe kwa kwenda haraka kwa sababu ya muda na masomo ni mingi. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipokuwa anataka kumchinja Sayyiduna Ismail, sheitani alikuwa anamchezea akili, anamghuri, vipi utamchinja kijana wako mdogo na ndo pekee huna mwingine? Anataka kumzuia Sayyiduna Ibrahim asitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Sayyiduna Ibrahim alikuwa akipigana naye sheitani, akimpura mawe. Ndio zile jamarat ambazo kwamba tunaziona mahujaji wakienda wakimpura sheitani mawe. Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam akawa anampura mawe yule sheitani kama kutangaza vita na yeye, kuwa mimi sitakusikiza wewe wala sitakutii wewe, nitamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ile ambayo kwamba ameniamrisha. Kwa hivyo somo adhimu kubwa ambalo kwamba tutatakana tutoke nalo hapo ni kuwa sheitani ni adui wetu na ni wa kudumu. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, anatuambia Mwenyezi Mungu, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi mumchukulieni kama adui, msije mkamfanya rafiki, mumchukulie kama adui, mumpige vita kama anavyowapiga vita yeye. Kwa hivyo kama alivyopigwa vita na Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, na sisi vile vile tutatakikana tumpige vita, kwa sababu yeye ashatangaza vita juu yetu kuanzia mwanzo, kutoka wakati wa babu yetu Sayyiduna Adam alayhi salam alipoamrishwa kumsujudia akakataa, akasema araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Anamkhutubia Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, unamwona huyu ambaye kwamba umemfanya bora kushinda mimi, la in akhartani ila yaumi alqiyama, ikiwa utanipa umri mrefu nikaishi paka kiyama, asema la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawafanyia ihtinak, nitawabana watoto wake isipokuwa wachache, nitawapoteza, nitawaamrisha maovu, nitawakataza mema watoto wake isipokuwa wachache. Kwa hivyo ni ahadi ameichukua kitambo na anafanya bidii yake yote katika kutekeleza ahadi hiyo ya kutupoteza mimi na wewe. Kwa hivyo lazima tuwe makini na huyu sheitani, tumpige vita. Na tukizungumzia kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam amempiga sheitani mawe, hii ni ishara ya kuwa na sisi vile vile tutatakikana tumpige sheitani mawe. Tukizungumzia kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alichinja kichinjo, na sisi naam tutatakikana tuchinje kichinjo kwa mwenye uwezo, lakini maana kubwa zaidi na ya ndani zaidi Ni kuwa tuzichinje nafsi zetu. Kuchinja nafsi yako ndugu yangu sio kuchukua kisu ukajikata shingo. La, kuchinja nafsi yako ina maana iliyokuwa kubwa zaidi. Nini maana ya kuchinja nafsi? Ni kuwa inna nafsa la ammaratun bisu, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika nafsi ni yenye kuamrisha sana maovu, nafsi inamharibu sana mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia hilo katika Al-Qur'an Al-Karim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuthibitishia kuwa adui wetu mkubwa ni nafsi, kwa sababu mwanadamu ana maadui wanne. Inni bulitu bi arba'in ma sullitu illa li ajli shaqawati wa anai iblisu wad-dunya wa nafsi wal hawa kaifa al-khalasu wa kulluhum a'dai. Asema mitihani minne ama maadui wanne wa mwanadamu: Iblis, shaitani wa kwanza, wa dunia na dunia, wa nafs na nafsi, wal hawa na matamanio. Hawa ndio maadui wanne wakubwa wa mwanadamu. Lakini swali linabakia, a'da a'daik, adui aliyokuwa mkubwa zaidi katika hao wanne ni nani? Adui mkubwa zaidi katika hao wanne ni nani? Wengi wanadhani kuwa aliyekuwa mkubwa zaidi hapo ni shaitani. La wallah, shaitani ni adui mkubwa, lakini kuna mkubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, a'da a'daika nafsuka allati baina jambaik, adui wako mkubwa zaidi ni nafsi yako ambayo kwamba iko kati ya mbavu zako, ile ambayo kwamba iko kati ya kifua chako, nafsi yako ndio adui wako mkubwa zaidi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kama vile utakikana upigane na shaitani, kama vile utakikana uchinje kichinjo kile, watakikana kwanza uichinje nafsi yako. Ndio maana maulama wakatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Wanasema baadhi ya maulama yuhyi alqulub wa yumitu al-anfus, Mwenyezi Mungu anahuisha nyoyo na anazifisha nafsi. Lakini vile vile baadhi ya maulama wakatuambia madamat nafsuka hayyatun tas'a fahiya hayyatun tas'a, asema maadamu nafsi yako iko hai inatembea ndani mwako, basi ujue ni nyoka anatembea ndani mwako, atakutia sumu akumalize. Hivyo pigana na nafsi yako, ukiona inakuamrisha maovu sikubalie, pigana nayo. Wakhalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahadaka nusha fatahimi, kama anavyotuambia al-Imam al-Busiri katika burda yake. Wakhalifi nafsa, ikhalifu nafsi, washaitana, na shaitani vile vile umkhalifu, wa'sihima, na waasi, usikubali kabisa maelekezo yao. Nafsi haiwezi kukuelekeza katika uzuri hata siku moja. Wa inhuma mahadaka nusha, hata kama watakupa nasiha ambayo kwamba unaiona ni sawa, nasiha ambayo kwamba inakuelekeza katika usawa, basi fatahimi, ituhumu nasiha yao, pengine wana lengo lilokuwa baya nyuma yake katika kukupoteza. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza ibada kama hii ya udhiya, lakini atupe uwezo wa kuona yaliyokuwa nyuma ya kuchinja. Tusibaki katika kuchinja tukamchinja mbuzi alafu tukala nyama yake mambo yakaisha. La, ni kwa pale unapomshika yule mbuzi kumchinja ama unapomwona anachinjwa, basi kwanza uichinje nafsi yako, usitui na upige shetani vita kama alivyopigwa na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Somo na mazingatio ni mingi katika ibada kama hii, lakini kwa yale machache ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa taufiki kuyaeleza, tutatosheka nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika siku kama hiyo, tutakabalia amali zetu zote. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.